Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mitandao ya kijamii imetupa jukwaa la kujionyesha na kila mmoja ana fursa ya kupata umaarufu kutokana na kipaji chake. Binti mmoja wa miaka 10 kutoka mashariki mwa China amekuwa maarufu katika mitandao ya kijamii kutokana na ujuzi wake wa mapishi, na anaweza kushika sufuria kubwa kwa mkono mmoja na kuizungusha kirahisi kwa nyuzi 360 kwenye jiko ili kudhibiti unyevu. Uwezo wake wa kupika unazidi ule wa watu wazima wengi. Binti wa miaka 10 kutoka mji wa Wuxi, mkoa wa Jiangsu, mashariki mwa China, amekuwa maarufu katika mitandao kutokana na ujuzi wake wa mapishi akiwa na umri mdogo. Sun Jiarui alianza kujifunza kupika akiwa na miaka 8 kutoka kwa baba yake Sun Yadong, anayemiliki mkahawa unaouza vyakula vinavyopikwa nyumbani. Ujuzi wa kupika wa Sun umezidi ule wa watu wazima wengi. Anaweza kushika sufuria kubwa kwa mkono mmoja na kuzizungusha kirahisi kwa nyuzi 360 kwenye jiko ili kudhibiti unyevu. Si hivyo tu, binti huyo mdogo ameongeza hatua za ngoma alizojifunza katika mapishi yake. Binti huyo alipokumbusha jinsi alivyoanza kupenda mapishi, alisema wazazi wake walifanya kazi kwa bidii sana. Alifikiri kufanya kitu anachoweza ili kusaidia kuwapunguzia mizigo. Mwanzoni alipokuwa mdogo, aliwasaidia kupokea oda tu na kukusanya na kuosha vyombo. Hatua kwa hatua, Sun akagundua kuwa anapenda kupika. Hivyo kila alipomaliza kazi za shule alizopewa kufanya nyumbani, alimwambia baba yake amfundishe kupika. Baada ya miaka 2 ya kujifunza, sasa binti huyu wa miaka 10 amepata ujuzi wa kupika na anaweza kupika aina zaidi ya 50 vyakula. Video zake fupi za mapishi zimekuwa maarufu kwenye mtandao baada ya baba yake kuzituma tangu mwaka 2021. Mpaka sasa mpishi mdogo Sun Jiarui amepata wafuasi wengi wa Wachina wanaziita aina halisi ya mtaalamu mdogo wa upishi wa China. Mtaalamu mdogo wa upishi wa China ni katuni iliyotengenezwa kwenye miaka ya 90, ikieleza historia ya mpishi mdogo mwenye miaka 13 mkoani Sichuan, kusini magharibi mwa China, aliyekuwa na kuwa mpishi maarufu mdogo. Inatumika mara nyingi katika mitandao kuelezea vijana wa China wenye uwezo mkubwa wa kupika. Mwanafunzi huyu wa darasa la 4 katika shule ya msingi pia alialikwa kutangaza sanaa ya mapishi katika studio mpya ya mapishi shuleni hapo. Elimu ya vitendo itajumuishwa kwenye mtaala wa masomo ya shule za msingi na sekondari nchini China kuanzia muhula mpya wa masomo mwaka huu, kwa mujibu wa mwongozo mpya uliotolewa na Wizara ya Elimu. Kutoka kazi za nyumbani kama kusafisha, kupika, upangiliaji na uhifadhi mpaka ujuzi katika sekta za kilimo, utengenezaji na huduma. Lengo ni kuwashawishi wanafunzi kushiriki katika kazi za mikono pamoja na masomo ya darasani na kuwa na msingi imara. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.